Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, kabla ya chochote subscribe, bonyeza maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe mekundu hayo. Tujifunze vitenzi vichache fasta fasta vya lugha ya Kiarabu na tafsiri yake. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tunaendelea. Hatutaweza kujifunza lugha bila kufahamu vitenzi vya kila siku kwa sababu tutakosa maneno. Kumbe ni vizuri kupata misamiati mingi ili tuweze kunogesha mazungumzo yetu. Kuna kibaridi kikali hapa, tumejifunga kidogo. Sasa kitendo cha kwanza ni kula. Yakulu, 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 yakulu. Kula. Huwa yakulu. Huwa yakulu, yeye anakula. Mimi ninakula, utasema akulu, akulu. Yeye anakula ni yakulu. Huwa yakulu, yeye anakula. Alafu kitenzi kingine ni kunywa. Tumesema kula kwa sababu yani kila siku tunakula, na upate msosi, tuseme mlo mmoja, milo mitatu minne, lakini basi kula. Kwani kitenzi, yani matukio yale ya kila siku tunayofanya. Kwa hiyo kula chakula, yakulu, huwa yakulu, yeye anakula kila siku. Ana akulu, mimi ninakula kila siku. Sasa nakula nini? Tungesema huwa yakulu ataema, yeye anakula chakula. Mimi ninakula chakula, nitasema ana akulu, au naweza nikasema hata akulu bila hata kuweka ana, inaeleweka. Akulu ataema, nakula chakula. Kitenzi kingine ni maji, kunywa maji. Hata sasa hivi na kisikio na kunywa maji. Kunywa maji kwa Kiarabu unasemaje? Ninakunywa maji. Utasema ashrabu, ashrabu maon. Ashrabu maon. Ashrabu maon. Ninakunywa maji. Kama anakunywa yeye maji, yeye hii, yani yeye, utasema huwa yashrab, yeye anakunywa maji. Ashrabu maon, huwa yashrabu maon. Ninakunywa maji, ashrabu maon, maon, maon. Yufakiru, yufakiru, kufikiri. Yeye anafikiri. Yufakiru, yeye anafikiri. Yufakiru, afikiru, afikiru, mimi nafikiri. Afikiru, mimi nafikiri. Yuarifu, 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 huwa yuarifu, yeye anafahamu. Yuarifu, yeye anafahamu. Mimi nasema arif, arif, mimi ninafahamu. Arif, arif atakalamu lughata arabiyata. I know to speak or how to speak Arabic language. Kwa hiyo huwa ni yeye, yuarif, he knows, anafikiri, anafikiri. Yuarif, kufahamu, kufahamu au kufikiri. Yuarif au yufakiru, kufikiri, yufakiru. Yuarif, kufahamu. Yuhibu, yeye anapenda, yeye anapenda. Yuhibu, yeye anapenda. Yuhibu, yeye anapenda. Uhibu, uhibu, uhibu. Uhibu, mimi mwenyewe nasema uhibu, I like, I like, au ninapenda. Uhibu hayat fi Tanzania, napenda maisha ya Tanzania. Uhibu, I like. Yuhibu, anapenda yeye. Huwa yuhibu, anapenda. Yahudhu, yahudhu ni kuchukua, kuchukua kitu. Yahudhu kalamuni, nimechukua kalamu. Yahudhu kalamuni. Yahudhu butkaliu, yahudhu butkaliu, yahudhu butkaliu, nimechukua chungwa. Yahudhu butkaliu. Yahudhu kalamun, Yahudhu kalamu, nimechukua kalamu. Aha. Yara kuona, yara, yara kuona, kuona. Yara huwa yara butukari huu, yeye anaona chungwa. Ana rai rai ra a ra ra naona, ara naona chungwa. Yaat, yaat ni kuja. Yaktubu ni kuandika. Yaktubu, yeye anaandika. Huwa yaktubu yaktubu labda yaktubu nini? Alwajiba. Huwa yaktubu alwajiba, yeye anaandika assignments au kazi alizopewa na mwalimu za kuandikia nyumbani. Yaktubu. Uktubu, uktubu mimi mwenyewe naandika. Uktubu kwa sasa. Uktubu alwajiba, naandika homework au kazi niliyopewa na mwalimu wangu. Ya asali, ya asali, ya asali anauliza. Ya asali, yeye anauliza. Ya asali. Usali, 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 mimi nauliza usali. Asante, shukran jazilan. Kama una swali comment, ungependa kupata vitu zaidi zaidi, subscribe, comment, share, usiache kusubscribe. Nikutakie kujifunza vema. Tunajifunza kwa kuandika, tunajifunza kwa kusoma, tunajifunza kwa kusikiliza habari, tunajifunza kwa mazungumzano. Kwa hiyo YouTube yangu channel nimetofautisha video, kuna za kuandika na za kuzungumza, za mazungumzano, za kutafsiri, za vitendo, za expression, ili tuweze kujifunza kwa namna mbalimbali. Kuna mbinu mbalimbali. Lugha inaambatana na kuandika, lugha yoyote mpya inaambatana na kusikiliza, inaambatana na kusoma. Kwa hiyo channel yangu hii nimejitoa kikweli kweli kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kiarabu mpaka kieleweke hapa. Asante sana, Mungu akubariki. Na walimu wetu ni Waarabu pure kabisa, kwa hiyo msio na mashaka. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan. Tayyid. Inshallah atamana laka yauma saidatan, na kutakia siku njema.